Bwana asifiwe.
Amen.
Ni masaa ingine ambaye Mungu ametupatia. Nataka tusikize neno lake. Sitakaa sana. Kwa hivyo kwa unyenyekevu pige magoti kwa wale wanaoweza, ndio tuweze kusikia ni neno gani Mungu ananena nasi. Baba Mtakatifu, tunakuja mbele yako, tutazame mioyo zetu na utuweke tayari kupokea ile kitu ambaye unataka kuongea na hawa watoto wako. Mimi sistahiki na hata si ati mimi ndio mzuri zaidi kuliko hawa, lakini tu nitumie kama chombo ndio hawa watoto wako wafaidike. Ni katika Kristo ambaye ni mwombezi, na tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sioni kama nitakaa, ila nitasimama. Chaki ziko wapi? Tuliweka the chalks. Na kabla niendelee, nataka kuita wahubiri wengine ninao. Wanaitwa Namsa na Mark Levis, wakuja watuambie habari za ujumbe wa malaika watatu, kwa sababu hiyo ndio topic. Tunataka tujifunze the three angels message. Si mnazijua habari za malaika watatu? Mnajua ujumbe wa malaika watatu? Mmewahi usikia? Haya, sawa. Tunasoma kitu inaitwa the three angels message. Unaona? Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe uliopewa, uliwekwa katika custody ya kanisa ya Mungu duniani. That is why huo ujumbe huwezi usikia ukihubiriwa mahali pengine kama si katika kanisa ya Seventh Day Adventist. Ujumbe wa malaika watatu umetoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, the book of Revelation, chapter 14 kuanzia 6 mpaka 12. Inaitwa ujumbe wa malaika watatu, Revelation. Ujumbe huu umetoka katika kitabu ya Ufunuo, Revelation 14 6 to 12. Inaitwa the three angels message. Three angels. Dada, unaweza kaa hii side ndio uone vizuri, kwa sababu nitakuwa nimesimama huku, so sijui kama unaona vizuri hapo. Three angels message. Three angels message. Na huu ni ujumbe ambao kanisa hii peke yake ndiye iko nayo katika ulimwengu. Hakuna kanisa ingine iko na hii ujumbe. Ndio maana hauwezi sikia ukihubiriwa katika makanisa ingine ya Jumapili. Unaona? Huu ujumbe hauwezi kuwa trusted na watu wengine isipokuwa Waadventista wa Sabato. Maana ni ujumbe wa kweli na ni ujumbe wa kiunabii. Unaona? Sasa watoto wangu wanajua three angels message. Na so kwa hivyo Namsa na Mark Levis mkuje hapa. Tusome poem. Sawa, tunasoma poem ya three angels message. Alafu mkimaliza ndio mimi sasa na dwell na the first angel. Haya, kujeni. Kuja nitawasaidia. Kujeni, msiogope. Simameni hapa ndio muonekane vizuri. Nyinyi ni wahubiri wa kesho, si ndio? Simameni hapo. Ufunuo 14 kuanzia 6 hadi 12. Inasema kisha. Angalia pale. Kisha
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa, lugha na jamaa,
akisema
akisema kwa sauti kuu, Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu, nchi, bahari na chemchemi za maji.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ghadhabu ya uasherati wake.
Kisha mwingine ya
Na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote Akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu milele na milele.
Na moshi
Wana hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hiyo inaitwa ujumbe wa malaika watatu. Asanteni.
Amen. Amen.
Yaani wetagwo uhoro chocho, inaitwa ujumbe wa malaika watatu, yaani habari uhoro wa alaika arĩa ake atatu. Lazima tuchanganye lugha ndio mtu asiachwe. Na mimi hata siko na haja na hiyo haja yote, niko haja na 7 ambayo inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu. Anasema hivi, akasema kwa sauti, tena ni kuu, sauti kuu. Anasema kitu ya kwanza, anasema kwa sauti kuu. Namba 1 ni mcheni
Mungu.
Mcheni Mungu. Unaona? Ya pili anasema na
Kumtukuza.
Kumtukuza, kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Unaona? Tumsujudie. Ibada ya nne. Ibada. Ibada. Tumsujudie yeye aliyezifanya mbingu, nchi, bahari na chemichemi za maji. Yaani tuabudu Mungu kama
muumbaji.
Muumbaji. Mimi sina haja na hii, na sina haja na hii, na sina haja na hii. Kwa sababu ya kwanza ni hii. Mcheni Swali, Mungu ni nani?
Mungu.
Si mmekuwa mkiomba kila siku? Hata mimi si nimekuwa nikiomba kila siku. Mungu ni nani? Oh, Muumba mbingu na nchi. Mwingine, Mungu ni nani dada? Unajua hii ni Bible study, kwa hivyo naweza uliza maswali sana. Ngai shosho no? O twitaga Ngai no.
Munene wa maũndũ.
Okay. Ngai nduire. Mwingine wewe unaabudungu nani? Eh? Ibada yako wakati unasema unapiga magoti, ibada yako inaelekea nani? Kwanza tusikie hapa. Tufungue katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati 6 aya yake ni ya 4. Kumbukumbu ya Torati 6:4. Hebu sikiza. Watu wanaambiwa hivi kuhusu Mungu. Andũ marerwo ũũ makĩra ũhoro wa Ngai. Marerwo atĩrĩrĩ cũcũ. Sikiza, e Israeli. Israeli ile ya zamani, Musa aliwaambia, Israeli sikizeni hapa. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nasoma katika hapa. Tuko hapa sasa, tuliachana na hizi ujumbe tatu. Wacha nizi delete. Ndio kuwe na ujumbe huu. Kumtukuza tutakuja baadaye. Hukumu tutakuja baadaye. Na si leo. Leo tunajifunza mcheni mwitigire Ngai kana tiyai Ngai, Ngai ũrĩkũ? Hapo ndio tuko. Unaona? Tukasoma kitabu ya Kumbukumbu.
Deuteronomy, Kumbukumbu ya Taurati 6:4. Musa akatangulia kuambia wana wa Israeli, sikizeni enyi Israeli, Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nao sasa na anaendelea kusema, na sisi tutampenda huyo Mungu wetu mmoja kwa moyo wetu wote na kwa roho zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Unaona? Sasa swali, huyu Mungu huyu mmoja ni nani? Huyu Mungu mmoja ni nani? Unaona? Maana Musa ametangulia kusema Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja tu na hakuna mwingi. Sasa si ni vizuri kama ujumbe wa malaika na huu ujumbe Three Angels Message huu ni ujumbe ambaye kanisa imekuwa entrusted. Waadventista sasa watu wameambiwa, woi, msikuwe na ujumbe mwingine. Hii ndio ujumbe mtaenda kupatia dunia. Maana huu ni ujumbe wa mwisho ambao utaleta wokovu duniani. Unaona? Na katika huo ujumbe wa kuleta wokovu, ya kwanza inaanza ni Mungu ni nani? Ama mcheni Mungu. Mcheni Mungu. Sasa huyu Mungu ni nani? Hiyo ndio kitu nataka kujifunza saa hii. Na je, kuna mahali Yesu aliwahi zungumzia kuhusu huyu Mungu mmoja? Kuna je, tunajiuliza, je, kuna mahali Yesu mwana wa Mungu aliwahi zungumzia kuhusu Mungu mmoja? Marko 12:29. Kitabu ya Marko. Marko. Tumesema 12:29. Kitabu ya Marko. Unajua hii ni kisa ya Mfarisayo na Yesu. Unaona? Soma.
Marko 12.
29, 29.
Yesu akamjibu,
Yesu anajibu huyo mtu, huyo Mfarisayo.
ya kwanza.
Sasa tunataka kuangalia. Hebu sikizeni. Hebu sikizeni ili mahali mimi nataka kuendea. Pointi yangu ni hii. Huyu Mungu mmoja ambaye hawa watoto wa Israeli na Mafarisayo waliabudu ni Mungu gani? Mnaelewa? Maana kwa kujua Mungu ule mmoja ambaye Mafarisayo na watu wote wa Israeli waliabudu. Unaona? Tutajua ni Mungu gani tunafaa kuabudu. Ndio maana hii mcheni Mungu. Ndio kwa sababu kuna hii mcheni Mungu. Sasa hapa kuna watu wawili wamekuja, kumeingia malumbano katikati. Unaona? Mtu mmoja ameuliza swali na Mfarisayo aliposikia kuwa Yesu amejibu vema, akamwambia, "Mwalimu, umenena vyema." Unaona? Soma 29.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Ati ya kwanza ndio hii, amri ya kwanza ndio hii.
sikia Israeli,
Ati sikia enyi Israeli,
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
ati Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Ehe, endelea.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na ya pili ndiyo hii,
Ya pili, unajua Yesu kwanza amequote Deuteronomy chapter 6 verse 4 kuthibitisha kuwa zile maneno Musa alisema ni hizo, wala hakuja kuleta ingine. Unaona? Sasa anaendelea tena kusema si kumpenda Mungu tu, bali pia na jirani ya ana quote kitabu ya mambo ya Walawi 19:18. Unaona? Anasema utampenda jirani yako kama nafsi ya. Sasa mwenye alikuwa anaambiwa alisema nini? 32. Soma 32.
yule mwandishi akamwambia,
Yule mwandishi, hao watu wenye walikuwa wanaandika andika, walikuwa wana copy Torati kila siku, wakasema nini?
hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye,
Hebu sikizeni, mwandishi akasema enyewe hivyo ni vile tunasomanga katika vitabu za Musa. Hata mimi ni mwandishi, nimeandika sana Kumbukumbu ya Torati, si mwandishi wa hiyo siku si ameandika siku nyingi sana, na ameandika kuwa, sikiza yeye ni Israeli, ya kuwa Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja tu. Unaona? Endelea.
na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na Dhabihu zote.
Dhabihu. Ehe. Naye ngoja ngoja kidogo.
Naye Yesu
Kwanza sasa tusikie. Mwandishi amesema yenyewe Yesu, wewe umenena vyema. Yesu na yeye anajibu mwandishi aje? Unajua kama mwandishi amejibu vibaya, Yesu angemkemea amwambie, hapana, wewe unapotea. Unaona? Lakini Yesu alijibu aje? Tuko hapa, mcheni Mungu. Katika ujumbe huu tuko sasa verse 7 hapa. Tuko 7 sasa. Tuna dwell na 7. Unaona? Ambayo inaanzia akalia kwa sauti kuu. Yaani hao watu walikuwa wanahubiri kipindi hicho. Wakalia kwa sauti kuu akisema, mcheni Mungu. Walikuwa wanaelekea watu ama walikuwa wanapeleka watu wapi? Kwa Mungu gani? Unaona? Hiyo ndio kitu tunasoma.
Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu.
Oh, unasikia? Ati wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu.
Wala hakuthubutu mtu kumstahili neno tena.
Tosha.
Tokea hapo.
Ati Yesu wakati mfarisayo amesema, enyewe wewe Yesu umejibu vizuri ya kuwa Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja tu. Yesu alikemea huo mtu. Alimwambia hapana, kumbe uko hapo. Sawa, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. So, kujua ni Mungu gani tunaabudu inakupelekea mbali ama karibu na ufalme wa Mungu?
Karibu.
Inakupelekea karibu. Si ndio huyu Mungu utamuomba akusikie? Si ni ukweli? Yesu amejibu mfarisayo ya kuwa wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Tulikuwa tunaangalia Wayahudi. Hawa ni Wayahudi. Wayahudi ni hawa. Wayahudi. Wayahudi. Wayahudi ndio hawa. Na wamesema sasa lazima tuangalie, je, kuna mahali Yesu aliwahi ongelea kuwa ibada za Uyahudi ama Mungu wa Wayahudi ndiye Mungu wa kweli? Najua lazima tuangalie hizi vitu. Enda Yohana 4. John chapter 4. Mwanamke na Yesu katika kisima cha Yakobo. Anzia 21. Wacha tusome hiyo kitu yote kuanzia 21. Kuanzia 21. Soma 21 na 22.
Yesu akamwambia, Mama,
Yesu akajibu huyo mama Msamaria. Maana Wasamaria walikuwa wanasema tunafaa kuabudu kwa mlima Gerizim, nao Wayahudi walikuwa wanasema tunafaa kuangalia wapi? Yerusalemu. Unaona? Kulikuwa na mvutano baina ya Wasamaria na Wayahudi. Soma 21 inasema nini?
Mama, unisadiki,
Ati mama wewe niamini na usikilize ile kitu nakwambia.
saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ehe.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Hebu sikizeni. Ati kwa hivyo ibada yote ya Wasamaria ilikuwa ni inafaa ama haifai? Kulingana na hiyo andiko. Ati nyinyi huwa mnaabudu msichokijua. Swali, ibada ya Wasamaria ilikuwa inakubalika ama haikubaliki?
Haikubaliki.
Mimi nauliza darasa. Haikubali?
Haikubaliki.
Maana wanaabudu wasichokijua.
Wasichokijua.
Sasa mnaona ujumbe wa Mungu vile lazima tujue ni nani tunaabudu. Usijue mnaona? Wasamaria wangeulizwa walikuwa wanaabudu nani wakikwao kwa maoni yao.
Mungu.
Githĩ Samaria coco matiaugaga ati o maragoca Ngai. No Jesu amera atĩrĩrĩ, inyuĩ mũgocaga kĩrĩa mũtoĩ. Ati nyinyi mnaabudu msichokijua. Unaona, endelea na hiyo andiko. Sisi
Sisi tunaabudu tukijuacho.
Oh, ati nao Wayahudi wanaabudu ile kitu wanajua. Ati nao Ayahudi rĩ magocaga na kuhoya Ngai ũrĩa moĩ.
Moyo.
Mmeelewa hapo?
Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ati kwa sababu Yesu Kristo angezaliwa kutoka kwa Wayahudi. Kwani Yesu angezaliwa in error? Unaona? Kwa hivyo sasa turudi mahali tulianza katika Marko 12:29 kwa Wayahudi. So Wayahudi walikuwa na Mungu wa kweli.
Naam.
Si walikuwa na Mungu wa kweli? Walikuwa na Mungu wa kweli. Maana Yesu amesema katika John, Yohana, John 4:21 na 22. Amesema ya kuwa Yesu na wale wengine wote na Wayahudi walikuwa wanafanya nini? Wanaabudu Mungu mmoja.
Moja.
Kwa hivyo Mungu wa Wayahudi ndiye Mungu wa kweli?
Kweli.
Yupi? Sasa sinauliza, hata mimi nauliza, huyo Mungu mmoja wa Wayahudi, huyo mmoja wa kweli ni nani? Ni Mungu mmoja? Hebu rudia Kumbukumbu ya Torati 6:4 tujue huyu Mungu wa Wayahudi vile ako. Soma, rudia Kumbukumbu ya Torati 6 ama Marko 12:29, yoyote yenye utapata mbele.
Sikiza ya Israeli.
Hebu sikizeni nyinyi watu wa Mungu. Unajua Israeli ni watu wa Mungu. Saa hii sisi ndio Israeli ya saa hii. Israeli sikizeni, soma.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Bwana Kwa hivyo nauliza swali tena kwa darasa. Mungu huyu wa Waisraeli ni nani?
Ni Mungu mmoja.
Ni ye Mungu mmoja wa kweli? Yuda 3, soma Yuda 3. Hebu soma Yuda 3. Yuda 3. Yuda iko na chapter moja tu, so ni verse 3. Jude 3. Jude verse 3.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba msishindanie imani.
Wacha hiyo, ruka 4, ruka 4. Kwa maana
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
kuna watu kwanza walijiingiza kwa siri kipindi cha Yuda.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri waliobadilio neema ya Mungu,
Hapo ndio mimi nataka tushike. Yuda wanajua, Yuda kwa akili za Yuda, wakati anasema ibada ya Mungu inageuzwa, wanageuzia ibada nani? Unaelewa? Hii ndio point nataka tushike. Wakati Yuda ana complain, anasema kwa sababu kuna makafiri waliojiingiza kwa siri, watu ambao wanabadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Unaona? Nao humkana. Kwanza wamemkana. Hebu endelea kusoma na hiyo andiko.
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Nao humkana. Koma hapo. Ati wao wamemkana yeye aliye peke yake Mola.
Mola.
Hebu tuelewaneni hapa. Tuelewaneni hapa. Hawa watu kuna kitu wamefanya. Wamekataa yeye aliye peke yake Mola. Mola ni kuga Ngai. Maregete Ngai ũmwe ũrĩa wa ma. Unaona? Na to kũrega Ngai ũrĩa wa pekee wa ma. Endelea na hiyo andiko. Na wamefanya nini ingine? Na wamemkana nani mwingine?
Na Bwana kumkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwanza wamekataa Mungu, wamesema wewe hata si Mungu. Wamekana hiyo, hawataki. Alafu wamekataa pia maneno ya Yesu.
Kristo.
Oh, so kwa hivyo Biblia imeintroduce. Kwanza kuna one true God hapa. One true God. Wamekataa hii na wamesema sisi hatutaki kusikia maneno ya one true God. Wamekana hiyo kitu na wamekataa. Isitoshe, wamekana pia our Lord. Our Lord ni nani?
Jesus.
Our Lord Jesus Christ. Wamekataa. Yaani wamekataa hii swali. Watu wakikataa hii ni nini wamekataa? Yohana 17 aya yake ni ya 3. John chapter 17 verse 3.
Na uzima wa milele ndio huu.
Hebu sikizeni. Hawa watu ukikana Mungu wa pekee wa kweli huyu na ukane mtoto wake ambaye anaitwa Yesu Kristo, umekana nini? Soma.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na guo moyo wa tene na tene cũcũ rĩ, nĩguo ũyũ.
wakujue wewe
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliye mtu. Koguo cũcũ rĩ, ũngĩrega ũhoro wa Ngai, Ngai ũyũ wa ma ũmwe rĩ, na ũrege maũndũ ma mwana ma mũriũ rĩ, we ndũrĩ na muoyo wa tene na tene. Umekataa kulingana na Yohana, kulingana na John 17 verse 3, hauna uzima wa milele. Wewe umekataa.
Umejitoa katika neema ya kuokolewa. Yaani umejitoa katika wokovu katu abada. Na Yohana hakuona nia ya uzima wa milele kutoka mahali pengine. Yohana aliona uzima wa milele tu unaweza toka kwa wawili tu. Wa kwanza ni Mungu wa pekee wa kweli, huyu ambaye saa hii amekanwa katika makanisa. Huyu Mungu wa pekee wa kweli amekanwa katika makanisa. Yesu Kristo amekanwa zaidi. Na kwa kukana Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, hakuna uzima ya milele imebaki. Na tunaenda mbinguni. Mimi sijui tutaenda mbinguni wapi tukikana huyu na huyu. Wakorintho wa kwanza 1:8-6. Wacha nisome, msomaji ametoka kidogo. Wakorintho wa kwanza 8:6. Kwanza tunaanza sana. Hebu sikizeni wanafunzi wa mliopendwa na Yesu na mkaletwa hapa watu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, watu 12 ndani ya Nyeri saa hii wanasikia huu ujumbe. Nyinyi mmechaguliwa kukuja kushuhudia huu ujumbe. Nyinyi mmechaguliwa. Alafu tutaangalia baadhi ya vitu zimefanyika ambazo zimekuja kukaa na hii kitu yote. Wamesema hakuna kitu kama hii. Hebu angalieni jinsi nyinyi mlivyo wazuri. Hebu nisome. Nasoma katika Wakorintho wa kwanza 8. Aya ni ya 6, ya 5. Inasema, so tunasoma sababu tunapenda board ni kuandika, ndio muandike. Muende mtuchunguze huko nyumbani. Wakorintho wa kwanza 8 5 na 6. Wanasema kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu. Oh. So kwa dunia kuna uwezekano kama vile Uyahudi na Usamaria wote walikuwa wanasema sisi tunamwabudu Mungu. Ati kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani. Kuna watu wameangalia mbinguni huko wamesema wewe mwezi na nyota kuwa Mungu wetu. Duniani hapa pia vitu vitu. Hata siku tunasikia kuna watu wanaabudu ng'ombe. Yaani ijapokuwa mbinguni na duniani wako wengi waitwao miungu, miungu, miungu ni ya uongo. Anasema kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. Unaelewa? So watu hawana tu miungu, pia wamejifanyia mabwana. Wamejifanyia mabwana. Ehe, hebu sikiza 6 inasema hivi. Lakini kwetu sisi ni Wakristo. Kwa hivyo kwetu sisi Wakristo Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Unaelewa? So Wakristo wako na Mungu ngapi?
Mmoja.
Anaitwa nani?
Baba.
Anaitwa baba, anaitangwa Baba. We Namsa. Kwa nini? Sikiza hapa. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Kwa nini Mungu anaitwa Baba?
Sababu ako na mtoto.
Mtoto wa nani anaitwa Baba kwa sababu ako na mtoto nani?
Yes.
Ana mtoto anaitwa ye?
Yes.
Sasa hiyo ni kitu basic ya kujua. Ukristo unaanzia hapo. Ya kuwa huyu Mungu wa pekee wa kweli, oh, anaitwa Baba. Maana Paulo amesema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, tena si tu aliye Baba. Unaona? Anaendelea kusema ambaye vitu vyote vimetoka kwake nasi tunaishi kwake. Yuko Bwana mmoja wa Kristo. Wakristo wako na Bwana wangapi?
Mmoja.
Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa huyo. Sisi tunajua ni Yesu ndiye ameumba ulimwengu. Hebu simameni tufanye hivi. Hebu tusimame tufanye hivi. Unajua? Simameni juu. Simameni juu tufanye hivi. Tufanye to the right, to the left, to the back and to the front. Watu wataacha usingizi. Unaona? Si makosa kulala. Shetani anapenda kuteka watu kimawazo kwa usingizi. So stretch yourselves. Kila mtu ajinyooshe, ndio. Hiyo ni njia moja ya kumshinda shetani. Jinyoshe vile unajinyoshanga, usikie uko fresh. Na mkae chini mkimaliza. Ndio maana kwa Sabato inatakikana, wacha niwapatie jinsi mzuri. Ukishakula, unaona ukishakula lunch, ni vizuri unatembea, unatembea tembea.
Ndio hiyo chakula uifanyie kazi. Unaona? Wakati watu wanakula chakula siku ya Sabato na kukaa na kupumzika, unaona? System zao zinaanza kufanya kazi saa ile wanahubiriwa. Unaona? Hawezi kusikiza. Si dhambi zenyu. Hakuna mtu amefanya makosa hapa. Hata mimi mwenyewe nilishajipata nimelala. Tena si mara tatu, mara mingi hazihesabiki. Unaelewa? Lakini ukishakula unatembea. Ndio maana unaonanga hatuwezi kula na tuingie kulala. Unaelewa hivyo? Hatuwezi kula na tuingie kulala. Hatutakuwa tumepumzika, ni kuchoka tupu. Mnaelewa? So tumeona kitu moja. Paulo katika Wakorintho wa kwanza 5 na 6, 8, 5 na 6 amesema kuna watu wengi wanaitwa miungu. So hapa kuna miungu ambaye miungu ni ya uongo. Na kuna mabwana. Hapa pia kuna mabwana. Hapa kuna mabwana. Mabwana. Na mabwana watu wa dunia hawezi, watu wa Kristo hawezi kuwa na mabwana. Unaona? Kwa nini? Paulo anarudia hapa anasema kwetu sisi wa Kristo Mungu ni mmoja tu, tena aliye Baba. Tena tuko na Bwana mmoja, Bwana ambaye ni Yesu. Nyinyi mkiangalia hivi, Paulo na Yohana wanaweza kuongana kimawazo? Nani anaona wanaweza kuongana kimawazo? Yohana anasema, sikizeni, mnataka uzima wa milele? Hawa labda watu wanasema, tunataka. Anasema, mjueni Baba na Yesu. Unaona? Yuda na makafiri ni watu hawaamini, ambao wamebadilisha neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Nao wamemkana Mola wa pekee wa kweli, kwanza huyo wamekana. Na pia wamemkataa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ukiangalia hivi, Yuda na Paulo wanaweza kongana? Theology yao inagongana? Na John na Jude wanagongana kimawazo? Hapana. Wote wanajua nini? Na wanajua nani mwingine? Ati Yesu? Wakristo wako na Yesu mmoja?
Mmoja.
Waefeso 4:4 soma. Msomaji hajaingia. Waefeso 4:4. Hebu tusome tuone pia Paulo mahali ingine kama pia yeye anaweza kuongana. Waefeso 4:4. Wacha nisome. Inasema mwili mmoja, yani kanisa ni moja. Kanisa ndiyo mwili wa Kristo. Si ni ukweli? Si tunaelewana hapo? Na roho mmoja kama mlivyoitwa katika tumaini la wito wenu. Tumaini la wito wetu ni gani? What is our hope of glory? Si ni Yesu ndani yetu? Si ndio? Ambaye ni atatupeleka kwa uzima wa milele?
Milele.
Bwana mmoja. Mko na bwana wangapi nyinyi? Wa Kristo?
Mmoja.
Muli athani aigana? Shosho. Muli we uli na athani aigana? Oh, koguo wina mwathani umwe. Okay. Ati Bwana mmoja, mwathani umwe. Imani moja na ubatizo mmoja. Ni kwa nini hizi vitu ni moja moja moja? Ni kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mmoja.
So hata Paulo katika Waefeso akiambia Waefeso anawaambia sikizeni, Mungu ni mmoja na Bwana ni mmoja.
Mmoja.
Hakuna theology mahali ingine iliwahi sema ati ukipata ka uzima wa milele lazima ukue sijui na nani. Biblia imeongelea na hiyo ni kitu tumeestablish kutoka kwa Bible na nitaendelea kuestablish, sijamaliza. Unaona? Alafu tukuje tuone theolojia ya kina Paulo ni wapi ilikuja ikagongana na theolojia ya saa hii. Unaona? Alafu tuangalie maandiko magumu. Alafu tuangalie njia ya kuharmonize. Ama kwa sababu Biblia haiwezi jigonga. Ama nani ameshuhudia Biblia ikiongea na midomo mbili? Inasema hapa hivi na inasema hapa hivi. Ni nani ameshuhudia? Mimi sijashuhudia hapa. Unaona? Na hiyo ndio kazi tuko, hiyo ndio kibarua niko nayo saa hii. Unaona? Tutaangalia pia maandiko ya Ellen White ama maandiko ya Roho ya Unabii na baadhi ya mapioneers wengine. Unajua watu wamechukua tu maandiko za Ellen White wameacha maandiko za pioneers.
Ambapo Ellen White mwenyewe alijifunza hizi maneno kutoka kwa nani? Kwa pioneers. Ellen White anasema mimi wakati tulikuwa tunaenda na mume wangu hivi, mimi nasikia tu anaongea vitu. Wanaongea vitu hata hakuwa ameolewa na James White hiyo sana. Anasema tu mimi sikuwa naelewa ile kitu hawa wanaume wanajaribu kusema. Wakati walibaki wanaume 50 mapioneers wa imani after vile Yesu hakurudi 1844. Si mmejua historia ya 1844? Mnajua ni nini ilifanyika? Wewe unajua? 1844 Miller Lite na wengine walianza kuhubiri kuwa Yesu angerudi.
Ngeli.
Unaelewa? Na wakakuwa wako sure kabisa na wakahubiri huu ujumbe kwa nguvu. Inaitwa kanisa ya Philadelphia. Ukisoma katika Revelation chapter 3 verse 7, hiyo kanisa haina dhambi. Japokuwa ilihubiri hivyo, Yesu hakuona dhambi ndani yake. Hawakuwa wameele. Sasa after vile Yesu hakurudi, walirudi ndani ya vitabu wanaume 50. Unaona? Kila siku wanasoma mpaka saa ingine mchana inawapata. Yaani usiku inaingia inapata mchana. Bado wana discuss. Wakitaka kuelewa Mungu ni wapi tulikosea? Kwa sababu hukutuma mwanao 1844 na si tukahubiri. Unaelewa? Ellen White anasema wakati walikuwa wanahubiri hizo vitu, wana discuss. Ellen White hakuwa anajua kitu. Na wakati walifika mwisho, wakati hawa wajumbe walifika mwisho, Ellen White na yeye alikuwa anachukuliwa into dreams, unaelewa? Ama into visions. Anaonyeshwa hiyo kitu. Na wakati anaamka anawaambia na wanafungukiwa. Oh, hapa hatukuwa tunaelewa hivyo. Okay. Unaona? Kwa hivyo hao pioneers tumewaacha, siku nyingi tumewaacha. Na Ellen White anasema wakati tutaenda hatujui ni nini ya kufanya. Hey, hapana ni hivi, hapana ni hivi. Turejee. Let the pioneers speak. Na the only pioneers wanaweza ongea ni sisi kwenda zile vitu walisema tuziandike tena upya na tupee watu. Unaona? So tutaangalia, nikitaka kuestablish na establish. Mimi nataka mnifuatilie vizuri. Na kama ninapotea tu kidogo, no, unaniambia. Tunarudia. Tuta establish the fact from the Bible. Bible ambayo inaitwa the bigger light ama the greater light. Wacha nitumie jina greater. The greater light. Unaona? Tutaingia kwa spirit of, yani roho ya unabii ambayo ni the lesser what? The lesser light. The lesser light. Mungu aliumba light ngapi?
Mbili.
Si aliumba light mbili. Light moja inaitwa jua. Jua inatawala saa ngapi? Mchana kama saa hii. Alafu aliunda the
Right.
lesser light inatawala saa ngapi? Si ni usiku? Si ndio? Lesser light kwetu ni nini?
Unabii.
Haya, Petro wa pili 2:20 na 19. Hebu tusome hapo. Petro wa pili, Second Peter. Petro wa pili 2:19.
Petro wa pili.
1:19 nafikiria. 1:19. Petro wa pili, Second Peter. Second Peter. Second Peter 1:19. Hebu soma. Nasi
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
ati sisi Wakristo tuko na lile neno la unabii ambalo ni imara zaidi, ambaye endelea kusoma.
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
Ati ni kama taa ing'aayo mahali penye yaani the lesser ni hivyo tosha.
Giza.
Ati ni taa ing'aayo mahali penye giza, the lesser light.
Giza.
So Bible ni the greater light.
Greater light.
Unaona? Na spirit of prophecy ni the lesser light ambayo inang'aa mahali kuna giza. Unabii inakujanga kuwakisha mahali kuna taa. Hey, kwa nini corona inakula watu hivi? Kwa nini uchumi imeanguka hivi? Ah, si unaenda tu kwa unabii unaona. Ah, Mungu ulikuwa umesema hivi. Neno la unabii. Roho ya unabii inakuwa ni the lesser
Light.
Mnaelewa? Ni mwanga ing'aayo mahali penye giza na kutupelekea kwa mwangaza mkuu ambaye ni Biblia. Sasa nataka tukue na start point. Na start point yangu itakuwa ni Isaya 9:6. Isaiah chapter 9 verse 6. Hebu mtu anisomee.
Na mimi hapa tunatumia Biblia mpaka ya Kizungu. Isaia
Isaia
9 aya yake ni ya 6. Hebu sikizeni.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Acha niulize class. Isaya 9:6. Ati nĩgũkorwo thĩinĩ witũ nĩgũciarĩtwo kana, nĩtũhetwo kahĩĩ, kana nĩgũciarĩtwo kahĩĩ, naguo wathani ũgakorwo ũrĩ igũrũ wacio. Cũcũ ndũĩ hau. Isaya rĩ ararĩrĩria ũhoro wa ũgoka gũciarwo. Ũhoro waje? So umeelewa hiyo context, ndio? Ah, soma kwa maana sasa, soma.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume.
Ati tumepewa mtoto mwanaume.
Na uwezo
Hebu ngoja nielezee kwa Kizungu kizuri kidogo. Ati for unto us a child is born. For a child to be born, a son had to be given. Mnaelewa hii kitu? Ndio mtoto azaliwe, ndio Yesu azaliwe kama mtoto Bethlehem. Unaelewa? Si lazima Mungu alimtoa mwanawe. Kwani kuna mtoto angezaliwa Bethlehem aitwe Yesu kama Mungu hangekuwa amepeana mtoto wake? Mnaona akili ya Isaya? Nasema nyinyi mmezaliwa mtoto. Na ndio huu mtoto azaliwe, Mungu ili have apeane his only begotten son. Tunaelewa? Ambaye endelea kusoma.
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Na serikali thirikari ĩgakorwo ĩrĩ ciande-inĩ ciake.
Naye ataitwa jina lake
Ati agetwo rĩtwa rĩake
Mshauri wa Ajabu,
Mshauri wa Ajabu.
Mungu Mwenye Nguvu,
Ataitwa pia Mungu Mwenye Nguvu.
Baba wa Milele,
Pia ataitwa Baba wa Milele,
Mfalme wa Amani.
Mfalme wa Amani. Wacha nisome katika Biblia ya Kizungu. Unajua hii Biblia inaitwa King James Version hii. Inaitwa Biblia ya King James. Hii Biblia hakuna Biblia imepingwa saa hii kuliko hii. Hii Biblia hutaipata hivi hivi. Na point to note, hatusemi New King James Version, hapana. Tunasema King James Version. Hebu sikizeni. Inasema for unto us a child is born and a son is given. Nasema and the government shall be upon his shoulder and his name shall be called. Hapa ndio mimi na wale watu waamini King James Version tunaanzanga malumbano hapo. Ati anasema his name shall be called. Ya kwanza, jina ya kwanza Yesu angeitwa. Hebu sikizeni. Anaitwa Wonderful, comma. So anaitwa Wonderful. Wonderful. Ya pili anaitwa Counselor. Na counselor inaandikwa aje? Counselor. Jina ya tatu anaitwa The Mighty God. Anaitwa The Mighty God. Jina ya nne anaitwa nani? Mzee anaitwa nani kwa hiyo nini yako inasema?
Everlasting Father.
Ati Everlasting Father, Everlasting Father. So katika Isaya huyu Yesu ako na majina ngapi?
Ingine ya tano.
Ati ako na majina?
Kuna ingine,
Oh, gani? Gani sema?
The Prince of Peace.
The Prince of Peace. Asante. Prince of Peace. Hebu angalieni. Isaya alijua Yesu kwa majina tano katika huo unabii. Ya kwanza ni Wonderful. Lakini ukiangalia Biblia nyingi zimesema ati Wonderful Counselor.
Counselor.
Lakini Biblia zote zilitolewa kwa hii Biblia. Swali, ilifika aje ukashikanisha Wonderful Counselor? Unaelewa? Hiyo ni swali kuu ambayo Waadventista wa Sabato watu wanadai wameshikilia kweli na Biblia, wanafaa kujiuliza ilikuwa kuwa aje ikakuwa ati ni mshauri wa ajabu, ati Wonderful Counselor, wakati Biblia original inasema Wonderful ni jina tofauti, Counselor ni jina tofauti, The Mighty God ni jina tofauti, Everlasting Father ni jina tofauti na Prince of Peace. Sasa wamefanya hivi, wameshikanisha Wonderful Counselor kama jina moja hivi, imekuwa ni moja.
Kwa hivyo Biblia nyingi Yesu ako na majina nne.
Nne.
Na Biblia moja tu Yesu ako na majina ngapi? 5. Tutakuja kujua ni kwa nini. Kwa nini ikuwe hivi? So mimi leo si deal na wonderful. Unajua leo tunatumia kitu inaitwa elimination method. Unaona? Hatudeal na mighty God. Obvious. Yesu ni Mungu ama si Mungu? Unajua book tuanza tujiulize. Yesu ni Mungu ama si Mungu? Ni Mungu aje? How is Christ God? Ama how is Christ divine?
Hebu tusome katika Timotheo wa kwanza
Haya, Timotheo wa kwanza, wacha ifunguliwe.
3 mstari wake wa 19.
8 ama saa 9.
6. 16.
Ni 3:16. Soma hiyo andiko.
Timotheo wa kwanza.
Wa kwanza
3:16.
3:16. Yaani First Timothy 3:16. Andiko mzuri sana.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Soma.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Ati Mungu alidhihirishwa katika mwili.
akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Yes. Oh, okay. So mzee, point yako.
Ndiyo hapo nilikuwa nataka kusema hivi.
Yes.
Tunapata kuona ya kwamba Mungu mwenyewe, napata kuona ya kwamba wakati alimtuma mwana wake. Hebu tuanze pale pale mwanzo. Juu mwanzo inatuelekeza vizuri sana na kutuonyesha juu ya uumbaji na kuona Roho wa Mungu mahali alikuwa.
Oh, alikuwa juu ya maji. Haya kabisa.
Alikuwa amekaa juu.
Tunakuja kwa hiyo andiko mzee.
Na tukaendelea na kuona ya kwamba tunapata kuona Mungu akijidhihirisha kwa mwili. Ili sisi tuchukue hatua hizi ambaye Yesu Kristo alikuwa nazo lazima tungefuata Mungu angemtuma, Mungu angenyenyekea aache nini zote aje katika ulimwengu huu ili sisi nyayo ambazo ametuelekeza kwayo tuzifuate, kwa sababu mwanadamu angekuja kwa mwanadamu ili tuwe katika ile laini ya kuelewa jinsi vile Mungu alikuwa anataka tukae.
Kabisa. Tuzifuate. Swali. Kabisa. Kabisa.
Na ndio sababu napata kuona ya kwamba ikituambia ya kwamba na tukaona akahubiriwa katika ulimwengu, tena tena akanyakuliwa.
Kabisa.
Tunamuona Yesu Kristo akipaa mbinguni, akienda mbinguni.
Kabisa.
Na pale ukiangalia inasema nani amejidhihirisha?
Ni Mungu.
Sasa jambo lile nilikuwa nataka kusema ni hii. Unajua, ukiangalia wakati John Baptist alikuwa anabatizwa,
Kabisa.
tunapata kuona Utatu Mtakatifu.
Hakuna mtu ameongea kuhusu utatu mzee.
Mimi nataka nikuje hivyo.
Okay.
Nataka nikuje hivyo.
Haya, tuingie katika Utatu Mtakatifu.
Hiyo nikuje katika Utatu Mtakatifu.
Tuko ndani kabisa.
Ili tuone vyenye inakuwa. Kwa maana tuliona Roho Mtakatifu akija kama hua.
Kabisa.
Na tukasikia naye Kristo akiwa pale Yohana akisema, "Hebu mwana wa kondoo wa Mungu."
So unasema kuna Yesu na kulikuwa na sauti na kuna hii Roho ameshuka kama hua.
Mimi nataka kusema
Si hiyo ndio point yako? Okay.
Mungu mwenyewe akajidhihirisha
Katika
kwa wanadamu. Sauti yake ikatoka mbinguni na akasema mtoto
So mzee, mimi nauliza swali moja. Ni nani alikuja duniani? Hiyo ndio swali tunauliza.
Yesu,
si ni Yesu
Ni Yesu nani? Yesu nani?
mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu?
wa Mungu.
Hapo ndio tuko.
Ndio.
Hakuna mtu ameenda kwa utatu, sijui nini.
Lazima ningeelezea hivyo kwa sababu hiyo lazima ningeingia kwayo.
Lakini saa hii nataka
Na unajua kenye kinaleta shida ni kwa sababu hii Biblia lazima uchukue sehemu moja na sehemu nyingine ili iwekane nguvu.
Kabisa, hata mimi nakubali.
Ili inapowekana nguvu, kwa sababu fungu fulani inaweza ikaongea hivi na fungu ingine iongeze kingine, iongee juu ya kingine.
Yeah. Kabisa.
Na ndio sababu nakunjia kwa huo Utatu Mtakatifu, ili tusije tukasema ya kwamba ati yani tusije tukakua.
Sasa mzee umejump, unajua hiyo kitu tunaitanga jumping the gun. Tunakuja hapo.
Na hapo unaona hiyo fear yako, hiyo uoga yako hapo hapo ndio tunakuja kugonga hapo.
Uoga ya nani?
Si, I mean, okay, sisemi uoga kama hivyo.
Tunachambua Biblia. Nini?
Nasema you are hujanielewa. Ningesema na Kizungu labda ingeeleweka.
Unajua ukisema uoga.
Acha niseme vile ambavyo wakati
Yaani you are fears. Maana
No, mimi hakuna kitu na
hofu yake ni kwamba labda hatutaelewa vizuri ama tutaruka hiyo nini.
tutagongea utaki. Oh, utaki.
Sasa nadhani hiyo jina ungetumia hofu.
So ndio tunaongea mzee.
Na unajua
Tukue tu.
tusipochambua Biblia kama watu wa Beroia, tutajikuta kana kwamba tumeingia katika hali sio nzuri, lakini lazima tuingie ili na neno hii hii sehemu inachukua sehemu nyingine ili tuwekani iweke fungu nyingine nguvu.
Ni sawa. Kabisa, nakubali tu.
Sasa endelea.
Sawa, asante kwa sababu ya kunikubalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani inaitwa Bible study. Hii si mahubiri, si divine hour mzee. So mzee ako sawa kuuliza swali mahali anaona kama labda tunaweza enda kinyume labda na neno. So nilisema jina ya kwanza inaitwa Wonderful, ni labda hiyo. Hatutadili na hiyo. Mtumishi sema.
Nataka kujibu mbona Yesu ni Mungu.
Kabisa. Ni Mungu. Ya kabisa. Endelea mtumishi.
Ni maoni yangu kama vile ambavyo mzee amejibu.
Yesu ni Mungu kabisa. Kabisa ni Yesu ni Mungu.
Tukisoma katika kitabu cha Pambano Kuu, bahati mbaya sikubeba yangu leo, lakini unaweza ukanifungulia hapa kwa simu yako, Great Controversy.
Pambano. Great Controversy. Great Controversy GC inaitwa GC.
Tunaweza tukaandika GC 493 paragraph ya kwanza,
Yaani GC 493 paragraph 1.
paragraph ya kwanza. Na kabla hatujaisoma, wacha nisomewe kitabu cha Yohana, Yohana 4.
Na Yohana chapter 4.
Nitapeana sababu mbili. Hii ni ya kwanza ambayo napeana, alafu nipeane sababu ya pili.
Yohana 4.
Yohana 4 mstari wake ni wa 34.
Inasema hivi Yohana 4:34. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki.
Okay, hiyo ni Yohana.
Yohana 4.
Nataka 3 mstari wa 34.
Inasema hivi mtumishi. Inasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Kwa hivyo Mungu hakumpea Yesu roho kwa kipimo, si ndio? Kwa hivyo ukisoma katika namba 493 unaweza ukasoma pale Great Controversy, hata hiyo ndio nilikuwa nataka sana.
Kabisa. Great Controversy inaitwa GC.
493 paragraph ya kwanza.
Wacha tufungue internet kwanza ndio ieleweke.
Leo sikubeba Pambano Kuu.
Pambano.
Ningeomba niele, ulikuwa unaulizaje? Ni hata mimi pia nilichanganyikiwa. Kuna kitu ulikuwa unataka kujibu. Sasa ulikuwa unataka kujibu aje? Hata mimi acha.
Pambano Kuu naona ni kama
Wacha niambie tu vizuri.
Nilikuwa nataka kusema hivi,
Ah,
GC 493.
ile Yesu, ile Mungu mwenyewe alijidhihirisha kwa mwanadamu,
aha.
na inaelezea vizuri sana kwa sababu inasema na akahubiriwa katika ulimwengu akiwa Timothy
Ilikuwa First Timothy what?
First Timothy 3:16.
3:16. Na ndio sababu nilikuwa nataka kusema hivyo hivi juu vile andiko limeandika, lazima kungekuwa na utaratibu mzuri ili Mungu
Mm.
Mtumishi utaquote tu.
utaratibu mzuri ili Mungu ajidhihirishe kwa
Utaquote, sina hiyo ni hapo imekataa kufungua.
Watu wake.
watu wake.
Ile network hapa ni mbaya.
Mhm.
Ndio mpangilio huu uendelee na sisi tujue tunaweza yale Yesu alipitia.
Umedownload vitabu?
Na ndio naye alikuwa anauliza Yesu kama ni Mungu. Si ndio alikuwa anauliza?
Mimi nimeuliza kama Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo alikujibu vizuri.
Alijibu vizuri.
Akakupatia andiko nzuri yenye ilidhihirisha Yesu ni Mungu na vile the process.
Andiko.
Si mimi naona kama mlikuwa mnaenda sawa kabisa.
Yaani tulikuwa sawa. Yaani Yesu ni Mungu kwa sababu hii. Wacha nieleze kwa kifupi sana. Yesu ni Mungu kwa sababu babake ni Mungu.
Mungu.
Hivyo tu. Hiyo simple message. Mtoto wa nyoka ni nini?
Ni nyoka.
So mtoto wa Mungu ni nini?
Ni Mungu.
Hivyo simple. Amepata hii kitu kwa urithi. Ibrania 1:3. Soma Waibrania 1:3. Yesu amekuwa Mungu aje? Na alafu tujiulize, je, Yesu ndiye Mungu mmoja wa kweli? Kama Yesu ni mtoto wa Mungu wa pekee wa kweli, atakuwa aje yeye ndiye Mungu wa pekee wa kweli? Haiwezekani.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Yaani hebu sikizeni, hata Wacha nielewe na ile lugha tunaelewa sisi wote. Ati Yesu ni photocopy ya Mungu. Ehe.
Akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake.
Tena Yesu amechukua hizi vitu zote, uungu. Na unajua kuna sifa nne za Mungu. Ni nne ama ni tatu? Ya kwanza ni
Present.
omnipresent. Ya hiyo ingine ni gani?
Omniscient.
Omnipotent. Omnipotent ni kusema ni muweza zote. Si aliumba ulimwengu Yesu? Si ni Yesu ndiye ameumba hii ulimwengu? Ingine ni omniscience.
Omniscient.
Omniscient, whatever.
Omniscient, something like
Unaelewa? Inamaanisha yeye ni
anaona kila mahali.
Mjua yote.
mjua yo. Anajua mpaka na ukiona the word is sharper than the two-edged sword. Inaweza kuingia mpaka kwa bone marrow na ione ni nini unafikiria huko ndani. Si tunasomanga hivyo katika Wahibrania, hiyo ni 4:13. Mnaelewa? Kwa hivyo Yesu ni Mungu kwa in the essence that ule mtoto wangu kuja Maglevi nipeane mfano na wewe. Unajua hata Yesu alitumia mifano. Yohana 13, Mathayo 13:10. Huyu mtoto wangu unaweza sikiza watu wakisema ati huyu mtoto ni kama anafanana na huyu babake. Mimi husikia watu wakisema hivyo. Unaona? Lakini sisi ni watu wako na dhambi. Sisi dhambi imetulemea. Kwa hivyo huyu mtoto atakuwa photocopy kwangu kabisa. Kwa mfano yeye ni mweupe, mimi ni mweusi. Aje. Enda. Lakini kwa Mungu hakuna shortcut. Unaelewa? Hakuna kitu imepungukiwa. Unaelewa? Kwa hivyo Yesu ni mng'ao na chapa nafsi, yani photocopy ya
Baba yake.
baba yake. Mnaelewa? Hiyo ndio kitu ina qualify Yesu kukuwa Mungu. Unaelewa? Na sasa kama yeye ni Mungu, tuseme basi, tujifanye dakika moja. Tujifanye tu, si hivyo lakini wacha tujifanye. Kama Yesu ni Mungu wa pekee wa kweli, na Mungu wa Yesu huu ni nani? Unaona italeta matatizo. Yohana 17 aya yake ni 20. Soma. Yohana 20:17. Geuza ndio nzuri. John chapter, hebu na hii kitu, hii ni fact. Na wokovu inaanza hapa. Hii kitu tutasoma hapa. Wokovu inaanza hapa. Kama hauna hii kitu, wokovu sijui utafanya aje. Yohana, John 20 verse 17. So nisome.
Yesu akamwambia,
Huyu ni angalia, hii ni resurrection morning. Yesu amefufuka kaburini, Maria Magdalene ako pale. Yesu anamwambia hivi, sema ati usinishikilie, don't cling unto me.
usinishike,
Yaani wewe usinishike. Kwa nini?
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Mimi sijapaa bado kwenda kwa Baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Enda kwa akina Petro na mitume wengine waambie.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Oh, sikiza. Oh, hapa Yesu ameintroduce kitu mpya. Anasema mimi Yesu, huu ni Yesu. Yesu. Wacha tuandike Y, Yesu. Yesu anapaa kwenda kwa baba yake. Anapaa kwenda kwa baba yake. Huyu ni baba, wacha tuandike B. Baba, unaona? Mimi napaa kwenda kwa baba yangu ambaye pia ni baba yenu.
Baba yenu.
Hawa ni mitume, M, mitume. Kwa hivyo baba ya Yesu bado ni baba ya akina Ehe, na endelea na hiyo andiko.
Mitume.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Oh, pia Mungu wa Yesu huyu bado ni Mungu wa Utasema aje basi Yesu ni Mungu, ndiye Mungu wa pekee wa kweli?
Mitume.
Haingii akilini. Kama itakuwa hivyo huyu, then hii andiko ni ya uongo. Hii inaitwa John 21 and 20:17. Na tunajua Biblia haidanganyi. Nani ana swali yani? Before tuendelee na andiko zetu. So Yesu anakuwa tu ni Mungu mwenye ako na Mungu. He becomes the only God with a God. Mnaelewa? Lakini Mungu Baba hana Mungu, si yeye ni Mungu. Lakini mtoto wa Mungu ni kama, wacha nipeane mfano mwingine. Kuna mtu anaitwa President Uhuru Kenyatta, kweli? Mtoto wa Uhuru anaitanga Uhuru aje? Si anamuita baba? President ya mtoto wa Uhuru ni nani? Si ni babake? Si mtoto wa Uhuru? Mtoto wa Uhuru si ni Mkenya? President ya mtoto wa Uhuru ni nani? Si ni babake? Nafikiria kinaeleweka. Ati Yesu anasema mimi napaa kwenda kwa Mungu wangu na huyo Mungu wangu bado ni Mungu wenu. Ina maana Yesu pamoja na Wakristo wanaabudu Mungu
Mmoja.
Ieleweke hivyo.
Na ieleweke hivi, wacha nitengeneze tena katika mtandao. Sasa hii tuko live. Kama uko na Mungu mwingine isipokuwa ule Mungu Yesu Kristo anaabudu, hauna Mungu wa kweli. Hauna Mungu wa kweli. Hauna Mungu wa kweli. Na hii ni shida kubwa. Tulikuwa katika Isaya 9:6. Hii ilikuwa ni kuelewa zaidi. So tulikuwa na jina wonderful, tukatoa. Tunajua Yesu ni wonderful. Tukakuja counselor, nikaacha hii namba 2. Ambao mpaka saa hii kuna watu wameshikilia hii andiko kujaribu kuprove theory zao. Everlasting Father. Wacha tukuje hapo kidogo. Hapo si topic yangu si hii. Unaona? Lakini hebu tusikize hii. Yesu anakuwaje everlasting Father kwetu? How is Christ our everlasting Father? Hebu soma Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ni 45.
Wakorintho wa kwanza.
15 aya yake ni 45. Yesu ni baba wetu aje? Kwa sababu Yesu tumeona kwanza, Yesu ni mtume wa ajabu mwenye ni Mungu aliye na Mungu. Hakuna kitu kingine universe. Hebu sikia kitu ya pili ni kushangaze. Maneno ya Yesu. Soma Wakorintho wa kwanza 15. 1 Corinthians. 1 Corinthians 15:45. Tunadili na hii baba ya milele kwa sababu kuna watu wengi wamechukua hii jina ya baba ya milele na kujaribu kuweka theolojia yao ambao hakuna. Soma hiyo andiko.
Ndivyo ilivyoandikwa,
Ati kama ilivyoandikwa,
mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
hata Adam baba wetu ambaye ametupatia hii mili ya dhambi alikuwa ni nafsi hai. Soma.
Adamu wa mwisho ni roho yenye
Ati Adamu wa mwisho ni roho yenye
kuhuisha.
kuhuisha ni nini? Ati the last Adam is a life giving spirit. Mnaelewa hii kitu? Ati ni life giving spirit. Na Yesu Adamu wa mwisho si ni Yesu? Si tunajua Adamu wa kwanza ni Adam. Na Adamu wa mwisho, Adamu wa pili ni Yesu Kristo ambaye ni roho yenye kuhui.
Uisha.
Na hiyo ndio kitu inafanya aitwe baba wa milele. Baba wa milele. Amefanya watu wengine kukua watoto wa Mungu. Soma Yohana 1:14. Anzia 12 ndio nzuri. Yohana 1 John chapter 1 verse 1 John 1:13. Nafikiria 12. Si First John, John. John Injili, John 1:12. So
Yohana 1:12.
inasema nini?
Bali wote walipompokea,
Angalia wale watu wote wamekubali Yesu Kristo. Sikiza, Yesu ni baba wa milele aje? Ati wale watu ambao wamekupokea huyu Yesu Kristo,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
asikoma hapo. Ati ukiamini Yesu automatically wewe unafanyika kuwa mtoto wa Mungu.
Wa Mungu.
Ndio maana Yesu ni Adamu wapi?
Wa pili.
Maana Adam hufanya
Kizazi.
either kizazi cha mwili ama kizazi cha roho.
Cha roho.
Cha roho. So Yesu anakuwa ni mjumbe wa, yasikiza sasa maajabu ingine ya Yesu. Yesu anakuwa he is the only father who is also our brother. Unaelewa hiyo? Yesu anakuwa ni baba wa milele kwetu. Si hii inamlenga Yesu. Inakuwa tu he is the only mjumbe mwenye ni baba yetu kwa sababu ametuzaa kupitia neno la kweli. Unaelewa? Na anakuwa tena ni ndugu yetu kwa sababu baba yake pia ni baba yetu.
Yetu.
Ajabu kubwa ndani ya Yesu. So ajabu ya kwanza tumeona Yesu tu ni Mungu mwenye ako na Mungu mwingine. Unaelewa? Na by the way, hii jina Mungu. Jina Mungu, wacha niongee katika mtandao hii ndio watu watuulize maswali. Nasema hivi, jina Mungu, Mungu si jina, this is not a perfect noun. Mnaelewa? Perfect noun ama jina halisia ni kusema watu wote ambao tuko hapa, mimi ndio naitwa Wachira, mimi ama Patrick, mimi, si ndio? Hakuna mtu mwingine anaitwa Patrick hapa unless kunayo by mistake. Unaona? Na mimi ni mwanadamu. So kuna mwanadamu mwingine anaitwa labda Margaret. Kuna mwanadamu mwingine anaitwa Mama nani, si ndio? The same na hii.
Mungu. Kwa nini tunajua hii si jina halisia? Ni kwa sababu Mungu wakati ameita watoto wa Israeli, ameita Musa. Musa ameniambia. Na wewe unashinda ukiniambia wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Yakobo, Isaka na Yakobo. Wakati nitaenda kwa watoto wa Israeli, wewe Mungu wa Yakobo, Mungu wa hiyo, nitaenda kuambia unaitwa nani? Mnaelewa? So jina Mungu inakuwa si jina. Ndio maana unaona hata nikichonga mchongo hapa naweza ita Mungu. Na maanisha ni kubwa. Na maanisha ndio imeumba. Na maanisha ndio imenipea uhai. Ni itakuwa ni ukweli ati kwa sababu inaitwa Mungu? Hapana. Na ndio maana unaona katika Wakorintho wa kwanza 8:5 na 6 Paulo anaanza kusema japokuwa kuna wengi ambao wanaitwa miungu mbinguni na duniani, lakini sisi Wakristo kwetu tuko na Mungu mmoja. Unaelewa? So jina Mungu inamaanisha divinity, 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 divine. Unaelewa? Ni kitu haiko kwa level ya wanadamu, si mwanadamu. Unaelewa? Ni maneno ya kibingu, maneno ya kibingu, ni maneno ya Mungu. Unaelewa? Na katika hii Mungu kuna wangapi? Hiyo ndio kitu tunaangalia next. Maana kuna watu wanasema Mungu, kuna watu wanaona Mungu ni jina halisi ya mtu. Lakini tunajua jina ya kwanza Musa aliwahi pea watoto wa Israeli ya Mungu. Anasema huyu mimi Mungu wako naitwa I am. Jina ya kwanza ya Mungu ikapatikana ndani ya ulimwengu. Ya pili ikakuwa ni Yehova. Akaendelea hivyo. Akasema mimi naitwa Yahu. Unaona? Na ndio maana unaona jina kama Jehova Jireh, hiyo Jehova Jireh si jina ya Mungu, ni sifa ya Mungu. So hii ni sifa, si jina. Tunaelewana? Hebu tuelewaneni, wacha nirudi nyuma. Jina Mungu si jina halisia. Jina kusema jina Mungu ni kama ni vile tu tunaweza sema, wacha nipeane hiyo mfano ndio muelewe. Sisemi ni hivyo lakini hivyo. Wakati nasema cattle, cattle si ni ng'ombe, si tunajua cattle ni ng'ombe. Kuna ng'ombe aina ngapi hivi? Kuna fresh na asha sijui nini. Mnaelewa? Wakati tunasema human, jina human, tunasema wazungu, Wahindi, wa South Africa, wa sijui hiyo vitu races zote, si ndio? Hivyo hivyo jina Mungu hii. It is only that sisi wa Kristo tuko na Mungu moja. Lakini hii jina ukienda mahali kama kwa Uhindi useme, "He, Mungu amenisaidia." Watakuuliza aje? Hebu semeni.
Mungu gani?
Mungu gani? Well done. Atakuuliza Mungu gani? Ni Mungu wa mvua, ni Mungu wa jua, ni Mungu wa mwezi, sijui ni Mungu wa fertility, sijui, yani wako na miungu chungu mzima, wako na 10 million gods. Hao ni nani? Ni Wahindi. Unaelewa? But kwetu sisi wa Kristo. So ieleweke. Jina Mungu inamaanisha divinity. Na sisi wakati Wakristo wanasema divinity wanajua ile kitu wanasema. Si unaelewa? Ni vitu zenye sisi hatuhusiki. Ni vitu everlasting. Ni vitu eternal. Sisi hatuko hapo. Unaelewa? I hope mmenielewa. Unaona? Ni hivyo. Na mimi sijadanganya, na tena nimesema tena juu ya mbele ya kamera, mtandao, dunia mzima ikisikia. Jina Mungu is not a perfect noun. Na tukijua hivyo itakuwa ni rahisi. Tutajua Yesu ni Mungu aje. Obvious ni Mungu tu na Baba ndio divine, yani ni Mungu na mwanawe ndio divine. Hakuna mwingine. Hakuna wengine. Hakuna wengine. Tuko hapa counselor. Isaia akatangulia kusema ati jina la Yesu lingine lingeitwa counselor. Nisomee 14 15 6 kitabu ya John.
Sina.
14 14 16. Hebu soma hiyo na usome kwa nguvu.
Yohana Yohana 14:16.
Inasema nini?
Nami nitamuomba Baba.
Kwanza anzia 15, mkinipenda.
Mkinipenda.
Wanafunzi wanaambiwa hivi na Yesu. Nilisema tutaanza simple plain text, then tutaenda kwa difficult text. Hii ni one of the tulianza Isaiah 9 Sita, difficult test ya kwanza. Na tumeidebunk. Tumeidebunk mbele ya kamera na mbele ya ulimwengu. Ya pili tunataka kudebunk ni hiyo. John chapter 14 verse 15, 16. Soma, endelea kusoma.
Mkinipenda,
Yesu anasema, anaambia wanafunzi, hii ni sapa ya mwisho, wamekula Pasaka. Yesu ameita wanafunzi wake mkutano, anawaambia, sikizeni, anaongea ya kwanza anawaambia ni hivi, mkinipenda
mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba,
Ati nani nĩngera Baba
atawapa msaidizi mwingine,
amuhe mumuteithia ũngĩ,
ili akae nanyi hata milele.
Ati ili akae nanyi hadi milele? Ati atule na inyuĩ nginya tene na tene? Ni nani anakaa na watu milele na milele? Kwa kulingana na hiyo.
Roho Mtakatifu.
Endelea kusoma.
Ndiye Roho wa kweli.
Oh, msaidizi mwingine anaitangwa pia kwa jina. Kulingana na Yohana 14:16, huyo msaidizi mwingine. Sasa tunadili na msaidizi mwingine, msaidizi. Msaidizi mwingine. Mwingine ndiye
Roho wa kweli.
Kwanza ni Roho wa kweli. Kome hapo hapo. Naambiwa huyu msaidizi mwingine huyu. Hii ni John 14:16. Anaambiwa msaidizi huyu mwingine huyu ndiye Roho wa kweli, ambaye
ulimwengu hauwezi kumpokea.
Ulimwengu huwezi pokea Roho wa kweli
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Kwanza haukumtambua na unajua Yesu anaongea in present tense. Wakati Yesu anaongea hizi maneno, haongei kitu itakuja, anaongea hapo hapo, anaongea na mitume waliokuwa hapo wamemsurround baada ya kukula Pasaka. Anaambia, angalia, huyo ulimwengu umemkataa na huwezi kumpokea kwa sababu haumuoni na humtambui.
Bali ninyi mnamtambua.
Nyinyi ambaye mko hapa, nyinyi wanafunzi, nyinyi mnamtambua.
Maana anakaa kwenu.
Walikuwa anakaa na yeye.
Naye atakuwa ndani yenu.
Na yeye atakuwa ndani yenu. Hebu sikizeni. So Yesu analeta two tenses. Najua hii maandiko ni mazuri tu. Na mimi nawaambieni hivi. Mimi nilikuwa natetea baadhi ya theolojia fulani. Lakini niliona shida yangu zamani ilikuwa nini? Ilikuwa ile kitu nimeshika hivi, nimelock kichwa yangu, hata siwezi elewa kweli. Sikuwa napee Roho wa Mungu nafasi anishughulikie. Mimi nilikuwa tu ati hata singesikiza mtu wa Jumapili. Ati unajua Sunday ndio Sabato si hiyo bana. Lakini nikalani kitu moja. Si hata mimi nimsikize ndio nisikie ile kitu anafikiria. Hata mimi nikuwe tu mwanafunzi. Na mimi najua mnajua, mimi najua mnajua. Lakini jambo yangu na ombi yangu ni tafadhali tu nisikizeni hata kama mnajua tu. Hiyo ni ombi ya kunyenyekea tena, nanyenyekea kweli. Na hivyo ndio mimi nilianza kujua kweli. Nikasema mimi najua, lakini wacha nisikize ule mtu. Mungu alinisaidia pakubwa sana. So kwanza ameitwa Roho wa kweli hapo. Kwanza tujiulize, kweli ni nani katika Biblia?
Yes.
So sijui tutakuwa tunapotea. Lakini tukisema Roho wa Kristo tutakuwa tumekosea. Kwa nini? Kwa nini tunajua hii kweli ni Kristo? Hebu sikiza. Ni kwa sababu Yesu alisema anakaa kwenu. Yaani he lives among you. Unaelewa? Kwa hivyo Roho si kitu. Huyu Roho wa kweli si kitu, si power, si kipawa, yani si kinguvu. Si unajua kuna watu wanafikiria power ni nguvu, roho ni nguvu. Ati wacha tuende tupokee roho. Yaani watu wanakuja makanisani waki expect power, yani waingiwe na kama magic. Mnaelewa? Si kitu, ni mtu. Hey, tusikizane. Ni roho wa kweli? Ni mtu. Roho wa kweli. Kama ingekuwa ni kitu ingesema roho ya kweli, si ndio? Lakini wa ni kusema ni mtu ako na bia. Wakati huo Yesu anaongea, Roho alikuwa anakaa pamoja nao. Unaona? Na tena baadaye tu kidogo atakuwa ndani ya.
Yeah.
Tunaelewana? Swali, ni nani ako ndani ya Mkristo?
Yes.
Wakolosai 1:27. Hebu tusomeni Wakolosai, Colossians. Soma 27.
Moja.
Wakolosai 1:27.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri.
Hebu sikiza. Paulo anajaribu kuangalia kitu inaitwa the mystery. Mystery ni kitu haieleweki. Ni kitu zamani haingeeleweka. Hii kitu ambaye haingeeleweka ni nini? Soma.
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa.
Ate ni siri, inaitwa siri. Utukufu wa hii siri ambaye ni, endelea kusoma na
Nao ni Kristo ndani yenu.
Ati nao ni Kristo ndani ya nani?
Yenu.
Swali, wacha tu nifikishe hapo. So, ni nani ako ndani yetu?
Yes.
Na si nafikiria mahali ingine Paulo anasema hamjui nyinyi kuwa ni hekalu ya Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yenu. Nataka si Biblia pia inasema hivyo? So Paulo anakuja hapa anasema hivi. Siri hii kubwa ambaye sisi ingetupatia utukufu ni Yesu ndani Ate kĩũndũ gĩkĩ gĩtũire kĩhithĩtwo cũcũ rĩ, kĩrĩa gĩgatũma tuone Ngai rĩ, kana twambarario rĩ, nĩ Jesu thĩinĩ witũ.
yetu.
Nĩwona? Handũ hangĩ hakauga atĩrĩrĩ, Paulo akauga atĩrĩrĩ, etĩka inyuĩ mũtoĩ inyuĩ mũrĩ hekarũ ya Ngai. Nĩwona? Na Roho wa Ngai aikaraga thĩinĩ wanyu. Nĩwona? Koguo twĩna maũndũ merĩ haha. Nĩwona? Paulo nĩ auga hamwe nĩ Jesu aikaraga thĩinĩ witũ. Ningĩ nĩ auga handũ hangĩ nĩ Roho ũikaraga thĩinĩ witũ. Maũndũ maya merĩ rĩ, tũkũmarehe atĩa hamwe? Nĩwona? Tondũ nĩ tũĩ kiugo kĩa Ngai gĩtiĩhĩngaga. Kana nĩ kĩhĩngaga? Gĩtirĩ kĩhĩnga. Koguo angĩkorwo nĩ tũkuona nĩ gĩkwĩhĩnga, nĩ ithuĩ tũtaranyita. Na no nginya twethe tũingĩrane na kiugo kĩa Ngai. So tumeona hivi. Paulo huyo amesema hamjui kuwa nyinyi mu hekalu ya Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. So Roho Mtakatifu anaishi ndani yenu, anaishi ndani yenu, si ndio? So Roho Mtakatifu anaishi ndani yenu. Andiko ya pili inasema hii siri kubwa ambaye watu wa mataifa hawangewahi jua, mpaka Wayahudi hawako wanajua. Hii siri kubwa namna hii ni Yesu ndani yetu. Ni Yesu ndani yetu. Unaelewa hii kitu? Hebu nisomee Wakolosai 3:4. Nisomee hapo. Nataka muone mahubiri ya Paulo. Akiambia Wakolosai. Paulo wakati anaambia Wakolosai, anawaambia ni Yesu ndani. Soma hiyo andiko. Wakolosai 1, Wakolosai 3:4.
Kristo atakapofunuliwa.
Hebu sikiza, wakati Yesu atafunuliwa, hiyo ni siku ya mwisho.
Aliye uhai wetu.
Oh, hebu sikizeni vile Paulo arauga atĩrĩ cũcũ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana wa Ngai agakunũra, yani tukamwona rĩ, akonithanio rĩ. Na mwana ũyũ wa Ngai nĩwe muoyo witũ rĩ. Koguo no muoyo wa Mũkristiano nĩ Jesu. Nĩwona? Koguo Jesu rĩ, Paulo rĩ, ndarahĩtia akiuga koguo nĩtuona kabisa kabisa akiandĩkĩra Akolosai, ta rĩu haha nĩ Akolosai 3:4, Colossians arauga nĩ Jesu thĩinĩ wi, na alafu Jesu Paulo ageta Jesu muoyo wi mwitũ. Nona? Na nĩma mũndũ wothe ũtarĩ na muoyo wa Jesu thĩinĩ wake ndangĩka atĩa? Ndangĩona Ngai. Na rĩrĩa Jesu agoka kuonithanio ndangĩmuona. Akĩrĩ na muoyo wa mũndũ ũngĩ thĩinĩ wake na ndarĩ na muoyo wa Jesu. Either arĩ na muoyo wake wa kwĩyenda na kĩ na kĩ, ndarĩ na muoyo wa Jesu. Nona? Koguo no andũ arĩa magakorwo mena muoyo wa Jesu, yani moete Jesu makamũtua muoyo wao.
Nimesema Colossians what?
Colossians 3:4 3 4.
Yangu ni kama
Tathoma kwanza na Gĩkũyũ cũcũ aigue.
Hii yangu inaongea mambo tofauti.
Colossians wa Akolosai.
Na rĩrĩ o 4 Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩ muoyo witũ akonanio
Akolosai 3:4. Na rĩrĩa Kristo Ate muoyo wa
ũrĩa ũrĩ muoyo witũ.
Ũrĩa we ũrĩa we
ĩni ate Jesu niwe muoyo wi. Wajua hii topic mimi nafurahigi sana wakati tunahubiri, alafu watu wanaanza kupreempt ati sasa huyu mtu anataka kutufunza nini? Mimi sijaenda hata kwa roho ya unabii.
Lakini kulingana na jinsi nimeelewa, kama vile nimeendelea na kusikiza, ukirudi mahali hata ile lesson ya ile sermon tulikuwa nayo imeanzia hapo.
Yes, kabisa. Kabisa.
Manake Mungu mwenyewe ndiye alisema hiyo 3:16, atakaye muamini atapata uzima wa milele.
Ataokoka.
Na kama hutamwamini aingie ndani yako hivyo, basi
Ai, we hauwezi kuwa na uzima wa milele. We ukikubali tu mtu mwingine ati akuje mwenye hakusema katika Biblia. Na tunakuja hapo saa hii. Hapo ndio tunakuja. Maana kanisa ya saa hii na watu wa saa hii wamechukua mtu mwingine wamemweka kama ndiye uhai wao.
wenyewe hivyo unasema ni
Angalia. Na tutaangalia saa hii, saa hii.
juu tumeenda hata hiyo chokerithia maathani hiyo
Hebu soma. Sawa.
na imetu atakaye muamini, atakaye amini nini zake ũrĩa ũkarũmĩrĩra kĩmawatho make
Kwani huyu anaweza ona Mungu? Wewe ati Mungu ameweka sheria zake hivi, wewe umeamua.
no 40.
Si ni kama Kaini na Abel. Kaini wote walihubiriwa na baba yao, wakaambiwa wakati unataka kwenda msamaha wa dhambi, chukua mwana kondoo tena uliyempenda uende umtoe kafara. Si Kaini alisema hakuna, mimi siwezi chukua kondoo za Abel. Kwani hata mimi sifanyangi kazi, hata mimi nachukua mananasi, maembe na malenge. Ati niende niweke kama kafara. Kwani ilikubaliwa? Haiwezi kubaliwa, hiyo ni yake. Na njia ya wokovu ilikuwa hivi. Esau akaambiwa, Esau, sikiza. Wakati maana wewe utakuwa ni mtu wa aina hii hii, na wewe ni firstborn, na Kristo inafaa azaliwe ndani yako katika hii lineage. Chukulia hii maneno na seriousness. Akakataa. Akasema wewe bana, hebu wewe yako wewe leta hiyo dengu. Kwanza aliuziwa dengu sahani moja.
Nice.
Akachukua baraka.
Aliuliza kwani urithi ndio itatuma nikufe na nikikufa nitalilia.
Na nikikufa hii urithi nitaipata aje? Alikataa imani ya Mungu. Alikataa kutegemea Mungu kupitia imani. Na yeye akataka kujiokoa na kuuza birthright yake. Naye Wahibrania 12 inasema wakati alikuwa kabisa kabisa anataka hii baraka, japokuwa aliitaka sana kwa machozi, lakini hakutubu na hiyo baraka haikumwangukia, japokuwa alitafuta kwa macho na kulia sana.
Machozi.
So tumeona msaidizi mwingine bado anaitwa Roho wa kweli, na tumeona kweli hii
Kwa kweli.
Yesu Kristo.
ni Yesu Kristo, ni Kristo.
Kristo.
Kwa nini? Kwa sababu anasema alikuwa anakaa ndani yenu na atakuwa ndani yenu.
Alikuwa anakaa kati yenu.
So wakati anakaa katikati ya hao, si Yesu aliishi na mitume. Mahali Yesu alikuwa, si ndipo hapo hapo walikuwa. Haya. Hebu soma Yohana 7. Yohana 7:38. Tuanzie hapo sasa.
Yohana 7:38.
Unajua ikikaa ni kama tumegonga ukuta, tunaweka gia namba 2, tunarudi nyuma kidogo.
Aniaminie mimi.
Hebu sikizeni maneno ya Yesu ya ajabu. Na mimi hii maneno, unajua mimi napenda kitabu ya John sana. Yaani kitabu ya John haikai kitabu ingine. Kwa sababu hata usisome hiyo kwanza. Kitabu ya John inataka tu kutupatia kitu moja. Yohana 20 aya ya mwisho. Soma 20 aya ya mwisho. Hiyo itakuwa ni Yohana 20 30 na 31. 30, 31, 31.
Yohana 31, 20:31.
Hebu sikizeni sababu ya gospel yote ya ulimwengu. Watoto wa Mungu, nyinyi ndio mmechaguliwa. Nyinyi 12. Kwanza nilikuwa na hesabu naona nyinyi ni watu 12. Nyinyi ndio mmechaguliwa leo hii kama wanafunzi wa Yesu na kama makabila 12 ya Israeli. Tujue hii ujumbe. The whole purpose of the gospel ni hii. Soma.
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba
Yaani neno ya Mungu imeandikwa ili tupate kuamini
Yesu ndiye Kristo
ati Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu, na kwa kuamini na kwa kumwamini Muwe na uzima kwa jina lake.
Unaelewa? Hii Biblia yote imeandikwa tuamini tu kitu moja. Yesu ni mwana wa Mungu. Na kupitia Yesu ni kujua Yesu ni mwana wa Mungu na kumwamini yeye tupate uzima wa milele. Biblia mzima haina kitu kingine inataka kutueleza. Ni hiyo. Sasa soma 7:38. John chapter 7 verse 38. John, Yohana, John 7:38.
Yohana 7:38.
Inasema nini?
Aniaminie mimi,
Hebu sikiza. Sisi tukiamini Yesu,
kama vile maandiko yalivyonena,
kama vile maandiko imesema,
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
ate mito ya maji iliyo hai
Itatoka ndani yake.
itatoka ndani yetu. Unaelewa? Wakati sisi tunaamini Yesu Kristo, mimi siwezi enda kupigia watu habari za football. Ati mnaona Azimio, sijui. Yaani hiyo ni vitu hiyo si mito ya maji iliyo hai. Mimi nitaenda kuambia watu okoka, wapate uha. Yesu akiongea hivi, anaongelea nini? 39 soma. Lakini haya.
Na neno hilo
Sasa hapa ndio kizungumkuti iko. Na hii tunarejelea andiko ya Mathayo. Mathayo 6:3-16. Naenda hapo. Na hii lakini hizi.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho
Oh, so Yesu alikuwa anaongelea kuhusu habari za Roho
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Sisi ambao tutamwamini Yesu baadaye.
Kwa maana Roho alikuja hajaja,
Ati Yesu, yani Roho ilikuwa hajakuja. Kwa nini?
kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Na sasa na Yesu si Roho hakuwa amekuja. Kwa nini Yesu hakuwa ametuku? Kwa hivyo ndio Roho akuje, ilifaa nini ifanyike kwanza?
Yesu
Yesu atukuzwe. Ilifaa Yesu atukuzwe kwanza ndio Roho Mtakatifu atukujie. Ilifaa hivyo. Na hiyo ndio process. Sasa mimi nauliza hivi kwa darasa. Lakini si tunaangalia tunaona katika Mathayo 3:16. Inasema nini Mathayo 3:16? Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Ati naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunika, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
mara akapanda kutoka majini. Tazama, kama hua. Koma hapo. So Yesu anabatizwa, Yohana anaona hizi vitu zote. Anaona Roho wa Mungu anashuka kama hua na akakaa juu ya Yesu. Okay. Baadaye miaka 3.5 Yesu anasema, Yohana huyo huyo mwenye ameandika, I mean Mathayo aliona, Yohana anasema naye. Sisi wakati tulikuwa Yesu anasema hivi, Roho hakuwa amepeanwa kwa sababu Yesu hakuwa ametukuzwa. Swali, Yesu alitukuzwa lini?
Wakati alipokufa.
Lazima Yesu alitukuzwa wakati alienda wapi?
Mbinguni.
Na ndio hiyo siku Yesu akitukuzwa, ni nini inafanyika huku chini?
Najua.
Si ni Pentekoste inafanyika huku chini. Kwa hivyo kutukuzwa kwa Yesu ni nini? Hii ni topic mrefu kidogo. Lakini ile nataka muende nao nyumbani, na mkitaka kuniita hata next time mama mtumishi atakuja na kuendelea. Mmeelewa tumeanza saa 9. Na saa 9 hii ni topic inachukua karibu 1.5 hours, na sioni kama na tumeanza saa 9 na karibu 40. Unaona? Lakini kwa hizo dakika 10 ama 20 nimebakisha, nafikiri tutaelewa. Kwa hivyo yani kuna kitu inaitwa must. Mimi sijaweka hiyo must, Bible imeweka must. Bible imesema hivi. Ndio tupate Roho Mtakatifu, Yesu lazima kwanza angetukuzwa. So tunajiuliza. Hebu angalieni hapa watumishi. Kuna three faces of Christ, si ndio? Face ya kwanza tukisoma hapa. Hapa ni binadamu ameanguka hapa. Roho ya unabii anasema wakati binadamu alitenda dhambi, Mungu Baba hajai kanyanga hapa tena. Hajawahi kanyanga tena ulimwenguni hivi. Akikuja tutafanya nini? Nani anajua ile kitu Mungu Baba akikuja hapa na utukufu ule wake wote, nini tunaweza fanyika? Si inakuwa sisi hakuna. So, the first face of Christ anaanza kazi ya ukombozi.
So tunagawanyisha mara tatu. Soma Waefeso. Soma Wafilipi 2:4. Anzia 5 ndio nzuri. Filipi 2:5.
Wafilipi 2:5.
2:5, 5. Tunataka kuangalia Yesu alitukuzwa aje. Kwa hivyo tunaangalia matukio ya Yohana 7:38 na 39. 38 and 39. Hapo ndio tuko. Lazima tuelewe Yesu umetukuzwa aje. Soma hiyo andiko.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwapo pia ndani ya Yesu Kristo.
Ehe, ambapo
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Koma hapo. Ati hapo mwanzo Yesu alikuwa yu namna ya Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo tulisema Mungu ako na tabia nne, ama si tabia. Ako na sifa nne ama tatu. Ya kwanza alikuwa ni
omnipresent,
omnipotent, potent, present na nini nyingine?
Omniscient.
Omniscient, yani kujua, all knowing. Wacha tuseme all knowing. Ate kuweni na hiyo nia ambaye ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, ambaye hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu hapa. Na ni ukweli. Kwa mfano wakati Yesu Kristo anakuja kupeana amri 10, ni nini inafanyika ndani ya Sinai?
Anakuwa na shida.
Si ni kutingika na milima mpaka watoto wa Israeli wakasema, "Woi Musa, ambia huyo Mungu asiwahi kuja kuongea na sisi. Yaani wewe fanya hivi, wewe daga tu huko mnaongea ile kitu atasema sisi tutakubali. Lakini tusikuje tukaangamia."
Tukaangamia.
Kwa hivyo Yesu hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu.
Ya Mungu.
Ya Mungu. Soma, endelea na hiyo andiko.
Naye hakuona kule kuwa
Hakuona kule sawa kuwa na Mungu kuwa ni kitu
cha kushikamana nacho,
bali alijifanya. Endelea kusema.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Oh, kwa hivyo kuna phase nyingine ya Yesu ambaye hana utukufu.
Utukufu.
Na wakati alikuwa hana utukufu ni nini ilifanyika? Sema.
Akatoa namna ya mtumwa.
Akatoa, yani akachukua namna ya mtumwa. Yaani akasema mimi nimeacha utukufu, nitakaa kama mtumwa. Ehe.
Akawa na mfano wa mwanadamu.
Oh. Kwa hivyo Yesu kuacha utukufu na kukaa namna ya mtumwa ni kukua mfano wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Kwa hivyo hapa Yesu ako na mfano wa
mwanadamu.
Mankind. Unaelewa? Kwa hivyo Yesu wakati alikuwa kama mwanadamu, alikuwa na omnipresent.
Hapana.
Si alikuwa akiwa Galili, si alikuwa Galili? Na alikuwa Yerusalemu, si alikuwa Yerusalemu? Angeweza kuwa Yerusalemu na hakuwa Galili? Hapana, haingewezekana. Soma. So ufikisha hapo. Hii ni Wafilipi 2:4 mpaka karibu 6 hapo. Philippians. So alafu hapa ni John 7:39. Lazima Yesu angetukuzwa tena.
Tena.
So mimi nauliza hivi swali. Yesu alitukuzwa lini? Akiwa duniani ama after kupaa kwenda mbinguni?
Baada ya kupaa.
Yesu wakati Yesu anatoka kaburini, anakaa siku ngapi hapa ulimwenguni? Siku 40. Si mnajua hivyo? Hebu angalieni vile type ina meet anti-type. Wayahudi wa zamani, siku ya 14 ya mwezi wa pili, nafikiria mwezi wa pili ilikuwa ni siku ya Pasaka. Inaitwa Passover, Pasaka. Next day. Next mwezi wa Abib, Abib ni mwezi gani? Mwezi wa kwanza.
Na ilikuwa the first month.
14th day of Abib ilikuwa ni Passover.
First month.
Siku iliyofuata ilikuwa ni siku inaitwa siku ya mikate isiyotiwa Unleavened.
Chachu.
Unleavened bread. Na hiyo siku ilifuata ilikuwa inaitwa siku ya first fruits. Malimbuko ya kwanza, first fruits. Unaelewa? Yesu ni Pasaka. Si Yesu yeye ndiye mwana-kondoo alichinjwa kwa sababu ya dhambi. Yesu akaqualify kukuwa Pasaka. Yesu alidhihirisha hii siku ya mikate isiyotiwa chachu kabisa, kwa sababu Yesu hakuona uharibifu katika mauti. Hiyo ni Zaburi 16 aya yake ni ya 10. Inasema huyo Mungu hatamwacha mtakatifu wake aone uharibifu. The reason Yesu hangeoza nyama ni kwa sababu hakuwa na dhambi. Na tunajua leaven, tukiweka baking powder ama vitu za kufanya unga ifure ni dhambi.
Ni dhambi. Ndio maana hatuwezi chukua mkate ya meza ya Bwana ikiwa na nini? Na chachu. Si mnajua hivyo? Na first fruit. Si Yesu amekuwa ni malimbuko ya kwanza kwa wale waliolala. Watu wote ambao wamewahi kufa kifo. Na by the way, mtu anaweza uliza, si Lazaro hata yeye alikufa na akafufuka. Lazaro hakufa kifo ya milele. Na nataka kusema hivi kwa kamera kwa sababu kuna watu wanafunza kinyume na hiyo. Ile kifo Yesu alitukomboa nayo ni kifo ya milele na milele. Kwa hivyo kama ndio Yesu atukomboe kwa kifo ya milele na milele, lazima Yesu pia yeye angeonja kifo ya milele na milele. Lakini haikuwezekana kwa sababu kifo ya milele na milele bado. Hii ilikuwa ni from hii siku Pentecost ilikuwa inafanyikanga 50 days. Hebu nionyeshe kitu maajabu ya Biblia. So kutoka first fruit hapa tuna akakaa Yesu akakaa 40 days. Si ndio? Siku ya 40 akaenda wapi? Akapaa mbinguni, si ndio? Mitume walikaa katika chumba cha juu siku ngapi?
10.
Si ni siku 10? Siku 10. Nini ilifanyika hii 50th day?
Roho akamwaga.
Si ni Pentecost. Si mnaona the type, yani mfano inafikiria kitu halisi. Mnaelewa? Pentecost ikafanyika. Pentecost. Kwa sababu Yohana alikuwa hapo na akiandika hizi. So John iliandikwa after Roho ama before Roho? Si imeandikwa after Roho Mtakatifu kumwagwa. Si kitabu ya Yohana iliandikwa baada ya Roho kumwagika, si ndio? Kwa sababu hapa Yesu kusulubiwa hapa mpaka hapa ni 50 days, si ndio? Obvious. John kwani anaweza kuwa ameandika hii kitabu in 50 days? Hapana, hata hakuwa na Roho Mtakatifu hata yeye. Na ndio maana anasema wakati Yesu alikuwa anasema hivi, alikuwa anaongea habari za Roho ambaye hakuwa amepeanwa, kwa sababu Yesu hakuwa ametukuzwa. So wakati tunapata Roho Mtakatifu tunapata nani?
Yesu.
Ati wakati tunapata, mimi nauliza hii swali tena tena kwa ujasiri bila kuogopa. Wakati tunapata Roho Mtakatifu huwa tunapata nani?
Yesu.
Ni kwa sababu, hebu eleweni hapa watumishi wa Mungu, na muende mhubiri hivi. Tumeona faces tatu za Yesu. Yesu mtukuzu ametukuzwa, na ndio muone ni hivi. Hebu soma Petro wa kwanza 1:19. Petro wa kwanza 1:10 ndio nzuri. Tuone First Peter 1:9 and 10.
First Peter, Petro wa kwanza 9, katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari ya wokovu huo
Ati ni undu wa uhoro wa uhonokio uria ugoka,
manabii walitafuta tafuta
Ati manabii wa zamani hao ni kuanzia Musa, kuanzia Noa, walitafuta tafuta,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema
Ati magithie makirorera ni andu arĩkũ aya mahunjĩtie ũhoro wa gũgoka neema nĩkĩ ũtugi ũyũ, sijui ni hivyo. So
itakayowafanyikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi
Ati waka magĩethetha gwethetha ũguo,
na wakati wa namna gani
Ati nĩ hĩndĩ rĩ na hĩndĩ ĩna
ulionywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ati ulionywa na roho wa nani?
Wa Kristo.
So ni nani aliongelesha akina Nuhu? Si ni Kristo?
Yesu.
Si tunaambiwa ni roho wa Kristo. Kwani roho wa Kristo na Roho Mtakatifu kuwa na tofauti? Lakini saa hii hebu kwanza tuingie katika falasi, yani heresy hiyo si, yani heresy kubwa duniani ajabu ambayo imetokea. Na hii ndio namaliza nayo kuonyeshana kuhusu hiki tunasoma. Niko na dakika 10. Mtanikubali niongee hii kitu kwa dakika 10? Hebu nikubalieni kwanza. Mzee, unaenda aje?
Mimi naenda, nataka kwenda.
Chaka. Nipe dakika 10 tafadhali. Nieleze hii kitu. Wakati katika kanuni zetu, hii topic ni refu lakini Mungu tu atatusaidia. Paulo kwanza akashangaa sana akasema, mimi naona nikienda. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa pili 11 aya yake ni ya 3, 4, 5. Sema mimi najua nikienda Kama vile nyoka alimdanganya Hawa, hata nyinyi mtakuja kuhubiriwa habari za ingine ya injili ambao si simple, yani si ya watu wadogo. Unaona? Injili ya watu wadogo, simple gospel. Akasema hivi, mtakuja kuhubiriwa Yesu mwingine. Oh. Na kwa kuhubiriwa Yesu mwingine mtapokea roho mwingine. Okay. Na mkipokea roho mwingine mtakuwa na injili tofauti kabisa. Ndio hiyo. Ndio maana unasikia wakati so lazima tuchunguze Paulo alihubiri nani? Tunaenda katika kitabu ya Matendo ya Mitume 9:21 inasema, na baada ya hayo Paulo akamhubiri Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, kama mwana wa Mungu. Lakini saa hii tunahubiriwa Yesu kama
Mungu
Mungu mwana.
Mwana.
Hebu sieleweni hapa vizuri. Na mimi nataka tena niseme juu ya kamera. Siku hizi tunahubiriwa Mungu mwana. Hatuhubiriwi mwana wa Mungu. Swali. Mwana wa Mungu na Mungu mwana ni kitu moja? Ni kitu sawa nyinyi mnaona?
Hapana.
Si kitu moja. Paulo akasema mtahubiriwa roho, mtapokea roho mwingine. Saa hii watu wanapokea nani? Si wanapokea Mungu roho? Si kuna God the Holy Spirit? Ama hamjamsikia akihubiriwa ndani ya makanisa? Yuko ama hayuko?
Watu wanamtumu.
Wewe, swali, wacha niulize swali lingine. Roho wa Mungu na Mungu roho ni vitu mbili tofauti? Ni vitu mbili sawa? Ni maundu meri mahanaine? Ngai roho na roho wa Ngai ni maundu meri mahwa matwaraine? Hapana. Roho wa Mungu na Mungu roho ni vitu mbili tofauti sana. Na ndio inahubiri. Na wala hizi vitu nimesema hautapata Mungu mwana katika Biblia. Hata utafute miaka elfu na hautapata Mungu roho katika Biblia. Hii ni kusema tunasema hakuna Roho Mtakatifu? Hapana, hatusemi hivyo. Tunajua Roho Mtakatifu yuko. Maana wacha niseme kwa kamera, maana watu wengine wanaweza ni misquote baadaye. Hatusemi kuwa hakuna Roho Mtakatifu. Sisi ni Wakristo na tunaamini Biblia. Tunajua Roho Mtakatifu yuko. Hebu kwanza soma. Wacha nisome Wakorintho wa pili 3:17. Hebu tusomeni hapo. Wakorintho wa pili 3:17.
Soma na Kikuyu. Soma na Kikuyu.
Ĩrauga atĩrĩrĩ, basi Bwana thomera na Gĩkũyũ ũrĩa ĩrauga. Akorintho a kerĩ, yani Akorintho wa pili 3:17. Ĩrauga atĩa? Lazima hii vitu zieleweke.
Nake Mwathani rĩ, nĩwe Roho.
Koma. Atĩ nake Mwathani no?
Niwe Roho.
Nĩwe Roho.
Twambe twĩyũrie. Paulo harĩ Akorintho rĩ, augĩte Mwathani no? Alikuwa amesema Bwana ni nani?
Bwana ni Yesu.
Si Bwana ni Yesu?
Mm.
Yaani so Paulo anaambia Wakorintho, hii kitu mnasikia, maana watu wa Korintho walikuwa wameanza kujifanya. Hati rababa saika katia kankan kanta bila keria kusema vitu kama hivi. Sasa Paulo akaona hii ni uongo. Akasema, hey, sikize. Yule Roho Mtakatifu si mtu mwingine, ni Yesu. Mnaelewa?
Mm.
Ndio alete sanity ndani ya kanisa. Ndio watu wasiendange at 10 days of prayer. Ati wacha twende 10 days, ati hawezi chelewa. Ndio watoke huko wame receive power. Eh? Hapana. Roho, Paulo anasema basi Yesu ndiye Roho kana nake Mwathani rĩ niwe Roho.
Roho.
Koguo kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo Roho Mũtheru rĩ no nĩ Jesu.
Ni mwana
Paulo akauga atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru nĩwe ũikaraga thĩinĩ wi, na akauga handũ hangĩ atĩrĩrĩ,
witũ. Yesu.
Jesu rĩ nĩwe muoyo wi, kana nĩwe ũikaraga thĩinĩ wi.
Witũ. Witũ.
Kaĩ Paulo aragĩtwĩra kũrĩ andũ erĩ maikaraga thĩinĩ witũ?
Aca.
No mũndũ ũmwe. Unaona? Na ndio maana andiko kama ya second last nitatoa. Lazima tuelewe hizi vitu sana. Na ndio sababu inafanya hii na quote kitabu inaitwa Maranatha. Maranatha. Maranatha page 200 inasema hivi. Wale watu watapokea muhuri ya Mungu ni wale watu ambao wamekolea, yani kukolea. Yani marikeire thĩinĩ wa ma matingĩenyenyeka kĩmĩtugo na kĩhakiri. Nĩwona cũcũ? Koguo rĩ, ũngĩaga kũmenya Ngai ũrĩa ũrahoya rĩ, tondũ thaa ici kũhoyagwo Ngai, Ngai etagwo utatu. Yeah? Atĩ ũtheru mũta, atĩ ũtatũ mũtheru. Ũtatũ mũtheru nĩ kuga atĩ gũtirĩ cai, gũtirĩ turungi ũngĩkorwo ho hatarĩ maĩ, cukari na majani. Wĩke ũũ. Nĩyo turu? Nĩtiyo turungi. Rĩu kũrĩ Thana njerũ na yahunjio nginya kanitha-inĩ ũyũ witũ. Na niĩ ngiuga ũmũthĩ, yani hebu nieleweni kabisa. Mimi sileti division katikati ya kanisa. Unaelewa? How bait? Wakati kweli inagongwa hivi, cha kuna watu wanaenda huku na huku. Kuna watu wanasema sisi.